Kuhusiana na upimaji shirikishi, akasema yupo tayari kuacha nini njia. Katika eneo hili pameshindwa sana kupimiwa maeneo ya huku, nafikiri upimaji kidogo umesumbua, kama diwani alivyoongea mwanzoni, watu wengi mmeshindwa kuacha njia. Na kama umeshindwa kuacha njia, ni ngumu mtu kufanyeje? Kupimiwa. Ina maana ni sisi wananchi wenyewe tunatakiwa tujiorganize. Na uzuri tuko na wazee, na wazee ndio wenye busara kwa wale watu ambao wanaweka ugumu. Yaani katika ramani zetu hakuna sehemu ambayo utaenda kupima usiachwe njia. Especially katika upimaji shirikishi unakuta nyumba zimebanana. Kwa kila sehemu lazima imegwe. Mimi nafikiri diwani amelijibu hili swala. Mama Merisiana, uko tayari kuacha njia? Nafikiri ni vizuri mwenyekiti pamoja na diwani ufanye ziara katika hili eneo la huku na pamoja na wazee, tujue ni akina nani hawataki kuacha njia. Kama hataki kuacha njia kwa hiari yake, serikali itachukua hatua, kwa sababu ni sheria ipo wazi, lazima uache njia. Utaki, tutaichukua kwa nguvu ili wenzako wapate njia. Ina maana hata anaishi mlimani kule juu lazima anapata sehemu ya kufanyaje, ya kupita. Sasa wewe ni nani unaacha, hutaki kuacha njia? Nakumbuka hati ni kwa manufaa yako. Ina maana kama utaki unamfedhesha mwenzako, kwa hiyo inakuwa si sawa. Mimi nafikiri katika eneo la huku watu wengi wameongelea wanaishi ili eneo lenye migogoro ambapo hawakupimiwa. Mimi niwaombe tu wananchi, ardhi inatuzika. Ardhi inafanya nini? Jamani, mimi niwaombe kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Mtume, tuache njia, tupimiwe, upate hati yako, uweze kufanya mambo yako, kwa sababu hati ina value.
Tokeni sana wazee, tokeni huku kwenye njia, njoni. Mzee Samamba, tokeni. Mzee Samamba, Mzee Samamba,
Value ni nyingi, unaweza kwenda kuomba mkopo, hujaendeleza maisha yako. Amina, nashukuru. Merisiana, nimekujibu, umeridhika? Amina, ubarikiwe.
yeye ameacha njia. Afisa ardhi la siku nyingi, na mimi naomba niliongezee,
Amina, amina, tulifanyia kazi. Na swala la kanisa linalokukera, nafikiri sheria iko wazi, mwenyekiti yuko hapa na diwani watafuatilia hilo swala la kanisa ambalo kuhusiana nao watu wanaopiga kelele.
naomba niliongezee na mimi.
Mwenyekiti na ngoja diwani aliongelee. Amina.
Mama Misungu tumelichukua swala la kanisa, na uhakika mtendaji, tukitoka hapa baada ya kutoka Sky, bila shaka uende kwenye ile kanisa kuwapa sheria, wanajua ni ukaidi tu. Kuna muda wa ibada, lakini kuna muda watu waendelee kufanya kazi. Kama mnafanya ibada zingine, fungeni milango, mfanyie ndani ya kanisa. Lakini swala la upimaji shirikishi nilifuatilia baada ya balozi wenu kulisema, hata kaeneo hakana shida. Shida iko hapa, lakini hawezi kupiga kaeneo kadogo wakaacha na eneo lingine, wakija wanataka kuanzia huku wapime mpaka huku. Shida ya kuacha njia, shida iko maeneo haya. Maeneo haya wananchi wanaishi maeneo haya hawaachi njia, na huwezi kufanya upimaji shirikishi bila kuacha njia. Afisa ardhi, kuna swala moja tunalolijua na sisi mnaotufanyia kazi tunajua sheria kuliko mnavyojua nyie. Kuna sheria inasema huwezi katika ndani ya upimaji shirikishi hupaswi kuvunja nyumba ya mtu. Sasa watu wamejenga mpaka usawa barabara, na anajenga makusudi kusudi amalize eneo lake, na ndio njia ya wananchi kupita. Sasa sijui swala hili katika ulivyoeleza sheria kwamba sheria inachukua mkondo wake, hapa limekaaje? Labda tueleze wengine tuweze kujua.
Mimi nafikiri kwa mtu aliyejenga barabarani na anajua amejenga barabarani ni makosa, hatakiwi kujenga barabarani. Na ikibainika umejenga barabarani ukaambiwa kwamba umezidi, eza ni mita 2 iwe mita ngapi, ondoa mwenyewe, ukakaidi, litakuja tu lile greda litavunja, kwa sababu tayari umeingilia nini barabarani, kiasi ambacho unawakwamisha watu kufanyeje, kupita. Kwa mimi niwaombe msijenge barabarani. Yaani ukijenga barabarani useme serikali itakutizama wakati unakwamisha wananchi wenzako, haitakuhurumia katika hilo, kwa sababu utakuwa umefanya makusudi, na nyumba haivunjwi ovyo ovyo.
Tutakupa notice. Tutaenda kabisa kisheria, tutakupa notice, unatakiwa kufanya 1 2 3. Ukikaidi kuyafanya tutavunja. Mimi niwaombe tu watu tusijenge nini barabarani. Nimejibu.
Asante, asante.
Eneo lako amevamia, amejenga fence. Hataki kujenga, amejenga, hataki kuvunja kwa sababu anadai kwamba yeye ana mabavu. Mimi nafikiri katika swala zima siwezi kuongea, lazima nifike katika eneo husika. Tuangalie eneo lako. Mimi nitalichukua, tutaenda kwenye eneo lako, tutalitizama. Lakini huyo mtu pia kama nakumbuka kuna barua ulipeleka kwa mwenyekiti, lakini kwetu hujafikisha. Kuna ofisi za uhandisi zinazohusika na swala zima la mtu aliyevamia eneo lako. Ungefika uhandisi kule kwa kinabia, tayari hatua zingechukuliwa. Mimi nafikiri mtendaji wako pamoja na wewe, hizo barua zi address ziende uhandisi. Zikishafika uhandisi watachukua swala zima kuja katika eneo lako, na huyo mtu aliyevamia kuona ni kiasi gani na nini, aambiwe avunje. Hawezi kusema kwamba ana hela, eti hela kitu gani, na wakati amekuvamia eneo lake.
Saidie kuandika barua ipite kwenye mtendaji wa kata kusudi ipite kwa mwenyekiti.
Yaani wananchi tusio wanyonge, ni kujisimamia. Mtu asijifanye ana hela zake anakuonea joi, sawa? Sheria ipo, sisi tupo, tutakusaidia. Amina.
Naomba nimuongezee tena kidogo. Dada Joy, naomba muone mtendaji wa mtaa akusaidie kuandika barua ambayo itapitishwa kwa mtendaji wa kata iende jiji. Na utakapoipeleka naomba na mimi nakala. Mzee Samamba ameeleza kuhusu swala la ardhi, waliokuja 2020 wakapima, wakapiga picha, lakini ile tume haikurudi, ikarudi 2021 wakasimama maeneo. Hali imefikaje? Maelezo yao ni yale yale, naomba nilijibu kwamba bado mpo wachanga au hamtaki kuachia njia.
Nijibu, asante. Ndio.
Mmoja wapo ukiwa Mzee Samamba, hamwachii njia. Kwa hiyo mwachie njia kwa ajili ya wananchi wanaopita hapo kwako waweze kupita nani, waweze kupita na kule wakapata Wasukuma wanasema access, wakapata upenyo wa kwenda kwenye nyumba zao. Kwa hiyo na changamoto ipo kuwa nani wasioachia njia katika ile majina na Mzee Samamba upo. Naomba katika hili mlizunguke, kwa kuwa uko kwenye kamati ya wazee, bila shaka hekima na busara itawajia juu yenu katika kuhakikisha njia zinapatikana. Asante. Lakini swala lingine amesema swala la daraja. Hili swala la daraja alikuja mtu wa TARURA kuangalia juzi tu, na kabla ya jaja mbunge alituma watu wake kuja kufanya tathmini na wakafanya wakapeleka. Sasa baada ya kuja ilimeombewa bajeti kwenda kwenye serikali kuu. Sasa mpaka sasa naomba na mimi nilichukue nijue limepita katika bajeti au halijapita, maana hii bajeti kwenye mwezi wa 3 wa 4 tunapaswa kurudi. Kwa naomba niende nalo nione litafanywaje. Lakini labda kama mwenyekiti unaniongeza, karibu.
Asante, asante sana. Kuhusu daraja, tulishaomba BOQ na tayari lishafika na thamani ya daraja BOQ yake imekuja 4,165,000, na Mheshimiwa mbunge alituahidi sisi Wanaigubinya tukiwa tumekaa kwenye viwanja hivi hivi kwamba swala zima la daraja atashughulika nalo, na tayari alishatuma wahusika wa TARURA wameshafika, na siku walipokuja kwa ajili ya kwanza rasmi maeneo yale tulikutwa tuna msiba. Ndipo nikawaambia kwa mila za kitamaduni za Kiafrika hauwezi ukawa unafanya hatua 10 tu swala la maendeleo, wenzako hapa wanatoa machozi. Walituahidi watarudi na hata sasa hivi hawajarudi. Nimejaribu kuwakumbusha hapa na pale kwa sababu sehemu tata ni nyingi. Wametuahidi wiki inayoanza kesho, yani tuache hii inayokuja, watakuwa moja ya kufika saiti na tayari kwa kuanza swala zima La ujenzi wa daraja. Asante.
Nashukuru.